Dozen Selection.
Si unakumbuka Lukamba alikuja hapa last time kama msanii, eh? Basi last weekend amejiongeza, amefungua kampuni yake mpya. Unataka kujua amewekeza shilingi ngapi? Huyo hapa Lukamba.
Lengo lilikuwa ni kubwa bro, ndio maana ukaona niona na komana pesa yangu spare moja hata hii nilikuwa najiminya. Najiminya sana kwa sababu unajua malengo. Sababu mimi nilikuwa najiuliza kwamba mimi nitaishia tu kubaki yule Lukamba anasafiri nchi nyingi, anaenda wapi, anaenda wapi, alafu mwisho wa siku unaacha legacy gani kwenye jamii? Yaani wewe unakuwa videographer mkubwa wa Tanzania, una nini hasa ambacho kinakufanya wewe uwe videographer mkubwa? Hiyo ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakiwaza sana, nikaanza nafanyeje? Bahati nzuri kuna kipindi fulani wa jamaa alikuja akawa anataka kuuza kampuni bana. Hapa bana, mimi vitu vimenishinda hivi na hivi na hivi. Nitajia hela, nikaona hapana, mimi kwa kweli hela mimi sina. Umeona, nikaona bana sana fanyeje, nikakomaa basi kama miaka mitatu mzee wangu na pambana changa na kaenda tukafika mwaka jana mpaka mwaka huu karibia na February ndo nikawa nimefanikiwa, ndo nikawa nimeinunua kampuni vizuri. So nikawa niko low low key kwanza kidogo, nikaona kusema kwamba hapa nitulie kwanza kidogo, nipeleke vitu taratibu taratibu kwanza, umeona. Ndo nikaanza masuala ya muziki kidogo, nikawa nafanya hivi, baadhi ya watu wakawa wananiambia ambia bwana hiki na hiki, lakini nikakoma nayo na bajeti sio hela nyingi sana, kama milioni 200 hivi.
Okay. Sema last time ulipokuja hapo ulisema unaweza kufanya kazi na msanii yoyote kutokea Bongo kama tu atakulipa milioni 20. This time umebadilisha, umesema huwezi kuajiriwa tena na msanii wa Bongo.
Unajua bro, watu wengi wameninukuu vibaya sana na nafikiri wamekuwa wanaongea kama vile wanaona kama udogo sasa anataka kujifanya kama yeye sasa amemaliza sana maisha. Hapana, iko hivi jamani, kila mtu anasimamia misimamo yake. Unajua misimamo ya mtu siku zote iheshimiwe kwa kweli, kwa sababu sisi wa Tanzania wachache wa sisi wa Tanzania tuna tabia ya kumpromosha mtu kutoka juu alipo. Unajua bro, mimi nimepambana sana kufika hapa nilipo. Bro, mimi nimeishi maisha magumu sana mzee wangu. Yaani mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana. Mimi sijakurupuka tu kwa Lukamba, unaniona huko. Mimi nimetoka kwenye vitu, yaani nimetoka kwenye bro, mimi nimeshikilia bomba sana. Kwa hiyo mimi najua uchungu wa bandi yangu, najua maumivu niliyopitia. Hasa nikiwa nimeweka misimamo yangu, unajua kuna ile namna ukiacha kwa mfano kama kufanya kazi na Diamond, alafu kaja kufanya na kazi na msanii mwingine yeyote wa chini tu. Kwa ile labda japo kwenye ku appreciate kwamba bwana nimeamua kufanya na msanii fulani. Hao hao wananchi wanaozungumza hayo maneno ndio hao hao ndio watu wa kwanza kukuona kama wewe umeisha. Kaisha yule. Huyu ana lolote, kaisha. Wewe huwezi kutoka kumpiga picha Diamond ukaenda kwa msanii fulani hapa wa chini. Kaisha yule, kaisha. Wao wenyewe ndio watakupa maneno ya kumpambana naye, kujaribu kumshusha, yani kumshusha tu ashushue ashuke. Sasa unamshusha vipi? Unajua alipandaje? Umeelewa? Kwa mimi misimamo yangu nikasema mimi siwezi kujishusha. Yaani maana yake ni kama umejishusha, yani umejivua vyeo.